Turacyari mu burasirazuba bwa Kongo, ni mu mujyi wa Goma hano muri Kongo.
Tuliishi na Wazalendo, tuliishi na FDLR, tuliishi na FARDC, tuliishi na wamercenaires, tuliishi na jeshi la Burundi. Wale wote ambao tulikuwa nao ndani ya Masisi, hakuna kizuri walileta isipokuwa kumaliza familia zetu. Kule tulizika, tulichoka. Tarehe 3 ndipo nilienda kwa hospitali kuangalia wale wagonjwa. Kufika pale sitasahau bebe mmoja ambaye alipigwa kombora, fragment ikaingia mtumbo. Hospitali ya Masisi ukifika 90% ni maiti na burese.
Hivi na sai tuko hapa hivi, kuko fasi ingine kwenye Tshisekedi iko naua watu.
Monsieur Tshisekedi et son régime tribal a tué les populations des territoires libérés. L'AFC M23 demeure pleinement engagée à assurer leur protection contre toute menace. Nous adressons ces mots. Vous êtes tombés, mais vous n'êtes pas oubliés. Votre sang n'effacera pas la vérité.
Yego inshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu, Scovia Fashion Shop, noneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue, hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop Muri Mike.
Muri ya nyubako ya Mike.
Ako karenge kari mu ibara ritukura. Iyo urebye hasi ibara ritukura uraribona, harimo nomero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana mu iduka ngo pi.
Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu ukaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Miki, winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kanditseho Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko w'uko dufite atelier ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0794 280 443 cyangwa se 078 45 28 084. Scovia Fashion Shop, style with us.
Reka rero nshuti bakunze mudukurikiye twongere kubaha ikaze nk'uko twatangiye tubibabwira mu biganiro byacu bitandukanye. Turacyari mu burasirazuba bwa Kongo, ni mu mujyi wa Goma hano muri Kongo, ahari umuhango wo guherekeza cyangwa gusezera bwa nyuma abazize ibitero barashweho n'indege ya drone ku itariki 2 z'ukwezi kwa mbere 2026 mu mujyi wa Sake cyangwa Centre Sake. Hatangiwe ubuhamya bwinshi butandukanye bw'abaturage bari hano babonye ibi mu mvugo zuje uburakari cyangwa se zumvikanisha umubabaro. Guverineri w'iyi ntara Musanga Bahati aravuga ko adafite byinshi byo kuvuga, ariko avuga ko bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo abaturage bakomeze kubaho neza. Bamwe mu baturage bari hano ibi biba bavugaga bati niba ashaka kurwana Perezida Tshisekedi narwane n'abasirikare ariko ye kwica abaturage. Corneille Nangaa uyoboye AFC nawe mu ijwi ryumvikanamo umubabaro n'uburakari avuga ati abaturage ntabwo ari bo bari bakwiye kuraswa. Ibyo byose kandi bigaragazwa n'umubabaro n'umuborogo w'abaturage hano ubwo babonaga ababo baje cyangwa bakirwa na Corneille Nangaa ubwo yabageragaho abaha pole cyangwa se avuga ngo nimukomere. Genda Scovia Mutesi ni MAMA URWAGASABO, turabashimira ko mukomeje kubana natwe kandi turakomeza kubagezaho izindi gahunda zitandukanye no mu bindi bice bitandukanye tuzasura.
Nawashukuru sana Mheshimiwa Coordinateur wa AFC M23 kwa siku ya leo kuja kuungana nasi kwa maombolezi ya ndugu zetu wa teritwari ya Masisi tuliopoteza. Nawashukuru sana Mheshimiwa Coordinateur adjoint. Nawashukuru sana guverineri wetu wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini kuwa nasi Kama kawaida kwa siku zote, na tunakuwa nawe kwa mateso na maendeleo ya eneo yetu ya mtaa wa Masisi. Kwa kweli kwa siku ya leo kupata neno ya kusema ni nguvu sana. Ndani ya Masisi tulikumbana na janga ambayo naweza sema kuwa haijapatikana sehemu zingine. Tuliishi na wauaji tofauti, tuliishi na wazalendo, tuliishi na FDLR, tuliishi na FARDC, tuliishi na wamercenaires, tuliishi na jeshi la Burundi, tuliishi na SADC. Wale wote ambao tulikuwa nao ndani ya Masisi, hakuna kizuri walileta isipokuwa kumaliza familia zetu na kuleta ubaguzi ndani ya teritwari yetu na mkoa wetu wa Kivu ya Kaskazini. Mheshimiwa Coordinateur, kwa siku ya leo niko nakwambia kama mzazi wetu, lakini kama ingekuwa vizuri tungekuwa hapa tuko pamoja na Nations Unies, Etats-Unis na nchi zingine ambazo hazijui shida yetu. Acha niambie wewe Mheshimiwa Coordinateur, kwetu Masisi watu wako wanalia sababu ya hawa ndugu wetu ambao wako hapa 22, lakini sio hao peke yao. Tulipoteza watu wengi, tulipata mateso kule. Uongozi wa Tshisekedi na jeshi lake wako mbali, lakini ile roho ya kuua, kubomoa yale yote ambayo tunajenga ndiyo yanasababisha tuwe hapa kwa siku ya leo. Tuko na ndugu zetu hapa ambao tutazika kwa siku ya leo. Mheshimiwa Coordinateur, kule tulizika tulichoka. Sukhoi zilipiga raia kutoka Pinga kuja mpaka Masisi, kuja mpaka Katare, kuko umbali ambao hauko chini ya kilomita 150, lakini avio inatoka kule inaacha jeshi yetu kule, inakuja inapiga raia. Uongozi wa Tshisekedi haogopi kupiga hata kanisa. Kanisa pale zilibomolewa sana na Masukhoi na madrone. Masomo za watoto zilibomolewa sana. Hawaogopi hata kupiga makompora ndani ya soko. Ningesema sehemu zote ambapo walipiga kompora, lakini acha niseme sehemu kidogo ambazo tulipigwa kabisa. Tulipoteza watu wengi, lakini nashukuru uongozi wa chama ambao ulisaidia kwa kuzika wale watu. Tarehe 8 mwezi wa 12, mimi naanzia hapa karibu Nyabiondo, walipiga kompora 6, wakapiga hata biro ya chef de centre wa Nyabiondo, na tena ile biro iko karibu na soko. Tulipoteza watu na tukazika. Tarehe 14 walipiga Migano, tukapoteza watu na manyumba. Walipiga Katare, drone ilipiga Katare, tulipoteza watu. Ilipiga Ngururu, Tarehe 18 ilipiga Peti, ilipiga Minjenje, vilalo wanabomoa na watu wakakufa. Ilipiga Mpati, sehemu wanaita Nyange, na ile siku na mimi nilikuwa pale pamoja na liwali wetu. Mimi nahuzunika sana kuona kulikufa raia, tulizika raia tatu pale, waliojeruhiwa ni wengi sana. Tarehe 5 mwezi wa kwanza 2026 ilipiga msoko ya Nkokwe juzi. Tarehe 5 mwezi wa kwanza 2026 ilipiga Chuji. Ile tarehe tena, tarehe 5 mwezi wa kwanza juzi ilipiga Miti Mingi. Tarehe 5 tena ile siku ikapiga Ruke. Tarehe 29 mwezi wa 12 ilipiga Kazinga, kompora mbili, watu walikufa. Tarehe 5 mwezi wa kwanza ilipiga Katoi turu tatu siku moja. Ile tarehe 5 mwezi wa kwanza ikapiga Bibwe, watu walikufa. Na ile tarehe 5 ikapiga Mutobo, tulizika. Tarehe 7 juzi, tarehe 7 mwezi wa 12 ilipiga Kahongole yuru kidogo ya Masisi centre. Ile tarehe ikapiga Ntete. Tarehe 25 mwezi wa 11 ilipiga Kasopo. Ile tarehe ikapiga Burubi. Tarehe 25 mwezi wa 12 siku ya Noeli ilipiga Kinyumba Truafua. Tarehe 25 ile Noeli ikapiga Burora. Tarehe 25 tena ikapiga Shoga. Msikie ile Noeli yetu. Tarehe 2 ambayo imefanya tukue hapa ilipiga Masisi Musantre. Maiti 6 wa Burese 41 41. Mheshimiwa Coordinateur, ile tarehe 2 mimi nilitoka fasi nilikuwa nikafika Masisi Centre, nikalala pale, ilikuwa machozi, watu walishakimbia wako mpori. Tarehe 3 ndipo nilienda kwa hospitali kuangalia wale wagonjwa. Kufika pale sitasahau. Sitasahau bebe mmoja, bebe wa miezi 5 ambaye alipigwa kombora, fragment ikaingia mtumbo. Bebe kuniona akapandisha mikono kunisalimia na cheka, ako kubomboni. Sitasahau mama mmoja mjamzito ambaye alikuwa na mimba ya miezi 7, analala na yeye fragment iko pamoja na mtoto mtumbo. Kiukweli ya kusema ni mengi. Kuko mganga mmoja aliyekuwa anatoka Mweso Anakuja mfete pale Masisi, lakini kuko Mungu. Kombora ilimupiga ikapasua kichwa, alikuwa na bébé wa 2 semaines. Bahati nzuri bébé ni mzima, ako pale haongei, bébé ako pembeni yake analia tu. Mheshimiwa coordinateur, hospitali ya Masisi ukifika 90% ni wablessés na wanakosa kitanda, wengine wanalala chini. Ukiingia mu centre de santé ni wablessés, fasi zote hizi avion zilipiga, hizi drone zilipiga, ni maiti na blessés. Kwa kukomboa muda, hebu nimalizie hapa, lakini naomba anayesimamia hawa watu wawili ambao wanaweza toa ushuhuda kwa janga ambayo tulipata pale. Représentant wa mafamille Bahati Rutanga Tuki, namuomba kuje hapa. Mheshimiwa coordinateur, uongozi wa Tshisekedi unalaaniwa. Tshisekedi yeye peke alishalaaniwa. Mimi naumia kuona huko nchi ambazo ziko nyuma ya Tshisekedi. Mimi naumia kuona kama nchi maskini ya Burundi ambayo inakuwa nyuma ya uaji, nchi zingine ambazo zina support kwa kuua raia. Namalizia hapa mheshimiwa, asante sana kwa kusaidia kwa shida ambazo tulipata ndani ya territoire ya Masisi.
Jambo tena, tunashukuru mara ingine chama yetu AFC M23 kwa kuwa imekamata muda hii kwa kuja kutusindikiza ili tuzike familia zetu ambazo zilipata na hii ajali kwetu Masisi. Ile tarehe 2 ya mwezi ya kwanza hii mwaka tulipata shida nguvu sana, kwani yeye Tshisekedi kabisa iko sawa, siwe kama watu wanamuita president namna gani. Si bangeturuhusu tungeomba coordinateur, si kama vinaweza wezekana, si tunaweza samba na Tshisekedi. Wakituruhusu kabisa, jua anatutesa sana kama population, kwa sababu ukifika mhopitali kama jinsi administrateur amesema, tulipata shida sana, ilikuwa ni huzuni sana kuona watoto wa mama na kuwanyangura ilikuwa shida, na mpaka kwa sasa wangali pale, wamoya wanagonjwa, lakini tunashukuru mara ingine kwa AFC M23 inatusapoti kwa yote, ilikuwa ilitusapoti kwa sécurité, kwani mwi mwaka yote ambayo tumemaliza mu territoire ya Masisi tulikuwa tuko na sécurité mzuri sana, développement ilikuwa ilishakuwa paske walikuwa wanatusaidia na barabara, lakini yeye Tshisekedi anatusumbua sana. Asante sana kwa AFC M23, na tunalomba ngazi ambazo zinahusika na sécurité ku niveau international watuambilie yeye Tshisekedi kama anapenda gombana asigombane na population. Asante sana.
Sisi population ya Masisi kama vile wanamemba ambao tumepoteza hii familia yote yenu mnaona hapa mbele yenu, tulipoteza na tuna huzuni mingi sana, lakini M23 wakati ilifika iko sawa. Mungu alitutumia malaika kidogo ya kutusaidia hapa kwetu Masisi. Tulikuwa tukisumbuliwa sana na vyama mingi ambavyo viko kwetu, Wazalendo, vyama vingi vingi wa APCLS, Wanyatura, manake kufungwa mabarrières ya mingi sana. Lakini kwa leo M23 iko inamaliza mwaka moja, ilifikaka tarehe 2 za mwezi wa kwanza, tena tumepigiwa kompora tarehe 2 za mwezi wa kwanza huu mwaka.
Tunamaliza mwaka na tuko na M23, lakini tunasema M23 Mungu aibariki sana juu tunamaliza mwaka bila shurti yoyote, mumanjia, muvifungo, maprizo ya chini, maprizo ya kufungwa kamba, ile yote tulikuwa tumemaliza mwaka ni tumeipona. Kwa hiyo tarehe 2 za mwezi wa hii mwezi mwaka huu tulipata hii ajali ya drone ambayo ilifika ikapiga msoko, ikapiga nyumba ya ONG ambayo ilikuwa pembeni ya ile soko. Defense iko karibu kumetre sawa vile 600 au 800 au 1000, haikupiga pale, hakuna soda mwenye alilumia, lakini tunaona inapigia mupopulation. Kwa hiyo anayetusumbua tunaona ni kiongozi wetu mwenye tunasema kama njoo kiongozi wa hii nchi yetu ya Kongo. Tulikuwa tukizani haya njoo hata tusaidia, me tunaona yeye njoo anatumaliza kila fasi, anapiga kompora, mkaaji njoo analumia, mkaaji njoo anakufa. Hatujawahi kuona soda yoyote mwenye anagombana naye mwenye alilumia. Kwa hiyo tumeona population ya mingi na watu wa mingi ambao wamefika kutusaidia muikilio, tunawashukuru na tukiwalomba ombi ni mwenye iko hapa nawezi husika na ngazi zingine na watu ambao wanahusika na haki ya binadamu watusaidie, wafikishe hii malalamiko yetu mbali, manake Masisi tukue na usalama juu tulikuwa tulishapata usalama juu ya hii chama ya M23, lakini makompora inatukosesha usalama, tunakimbia, hatujui tutakimbilia wapi. Utaenda huku makompora iko, utaenda huku makompora iko. Kwa machache mtusaidie na mtutetee, manake sisi Masisi tuwe na usalama ambayo yenye M23 ilikuwa imetutakia. Asante sana.
De pouvoir s'approcher pour son mot de circonstance à ces obsèques de victimes d'actes de barbarie du régime Tshisekedi. Merci, estimés camarades.
Mbele ya kwanza tunapana mkono wa pole kwa familia zenye zilipoteza watu, lakini tunapoteza watu kila siku. Mumesikia wanasema Minembwe, hapa wenye wanasema ni vya kidogo hivi, na sai tuko hapa hivi, kuko fasi nyingine kwenye Tshisekedi iko naua watu, banaua watu kila siku. Sai tunataka toka hapa, mtasikia bataua plus de 50, banauaka kila siku. Yeye kuua ni kawaida, lakini tunaweza baomba kitu kimoya, hivi vitu vitupatie nguvu za kusimamisha hii mauaji. Communauté internationale iko naoni na nyamanza, sisi wenyewe muko naona venye Tshisekedi iko nafanya. Hii ni échantillon, kuko batu benye wanasema ba Minembwe benye banakufaka benye hakuna journaliste mwenye anapafikaka, na kuko batu benye banakufaka mama sisi fasi kwenye hakufike barabara banazikiwa kule. Ile yote massacre yenye Tshisekedi iko nafanya, mie ninaweza omba population yetu tuungane, itupatie nguvu juu tusimamishe hii mauaji. Kama Tshisekedi hataenda ku CPI, sie tucréer tribunal yetu hapa ya kutia ndani Tshisekedi na bande yake yenye namaliza watu. Haiko wakati ya discours, tunasema kwa familia zenye zilipoteza watu pole, tuko nyuma yenu, tutaungana na nyie leo na kesho na kesho yake, tuko pamoja, lakini tutafute nguvu, sie wote tuungane pamoja, tumalize hii mauaji, tutie Tshisekedi na bande yake ku tribunal. Asante.
Mesdames et messieurs, chères familles endeuillées, très chers compatriotes, il est des moments où la douleur est trop grande pour être contenue. Il est des instants où même le silence pleure. Et aujourd'hui est de ceux-là.
Nous sommes réunis ici non par choix, mais par la cruauté de l'histoire. Nous sommes réunis autour des morts trop nombreuses, des vies fauchées trop tôt, des destins brutalement interrompus. Une fois de plus, M. Tshisekedi et son régime tribal a tué. Il a tué sans voir. Il a tué sans entendre les cris. Il a tué sans distinguer l'ennemi de l'innocent. Par des bombardements aveugles et indiscriminés, il a semé la mort là où il n'y avait que des civils, des femmes portant la vie, des enfants portant l'avenir, des vieillards portant la mémoire, des êtres sans défense, dont le seul tort fut de se trouver dans un espace libéré. Comme si vivre hors de leur domination était devenu une faute suprême. Comme si aspirer à la liberté équivalait désormais à une condamnation à mort. Ces bombes n'ont pas seulement détruit des maisons, elles ont détruit des rêves. Elles ont anéanti des projets de vie, des rires d'enfants, des espoirs de mères. Elles ont anéanti des projets de vie. Le régime tribal et illégitime de Kinshasa a arraché à la vie les rêves de toutes ses victimes, emportés par une folie meurtrière qui ne respecte ni l'âge, ni le sexe, ni l'innocence. Aujourd'hui, ce n'est pas seulement Masisi, ce n'est pas seulement un village qui pleure, ce n'est pas seulement une communauté qui saigne. Aujourd'hui est un grand jour de deuil pour toute notre nation meurtrie. À travers ces martyrs que nous pleurons, nous nous souvenons de toutes les victimes civiles tombées çà et là, sous les bombardements, les massacres et les tueries orchestrées au fil des années. L'allocution de l'administrateur du territoire était poignante là-dessus. Pendant que nous rendons hommage aujourd'hui aux compatriotes massacrés par le régime tyrannique de Kinshasa, d'autres compatriotes sont victimes de massacres et exactions répétées dans les zones sous occupation du régime de Kinshasa et non encore libérées, notamment par les groupes ADF, Codeco ainsi que les mercenaires étrangers et des milices à Beni, à Lubero et surtout en Ituri. Par les milices Mobondo, au Mai-Ndombe, au Kwango, Kwilu et à Maluku, les Kuluna à Kinshasa et les forces du progrès de l'UDPS. Elles sont nombreuses, trop nombreuses. Et chacune d'elles mérite que son nom résonne dans notre mémoire collective. Je tiens à rassurer solennellement, au nom de l'Alliance Fleuve Congo, mouvement du 23 mars, les populations des territoires libérés, l'AFC M23 demeure pleinement engagée à assurer leur protection contre toute menace, d'où qu'elle provienne. La sécurité des civils, la préservation de leur dignité et le respect de leurs droits fondamentaux constituent des priorités absolues de notre révolution constitutionnelle. Le message clair des populations exprimant leur refus de retour des forces responsables des chaos et de l'insécurité a été entendu. Les territoires libérés doivent demeurer des espaces de paix, d'unité, de sécurité et du vivre ensemble, sans exclusion, sans haine et sans persécution. Ne laissons personne réduire ces morts à des simples statistiques. Derrière chaque victime, il y a une histoire. Un enfant qui rêvait de devenir médecin, Un autre avocat ou encore un homme d'affaires. Une mère qui se battait pour nourrir les siens. Un père qui espérait simplement voir des enfants grandir en paix. Ils n'étaient pas des combattants, ils n'étaient pas des menaces, ils étaient la vie même. Qu'on l'entende clair ici et ailleurs. La légitimité mensongère, politique dont se prévaut le régime de Kinshasa ne lui donne aucun droit de tuer la population. Aucune élection, aucune reconnaissance internationale, aucun slogan patriotique ne peut justifier la menace des civils, les massacres des civils. Un pouvoir qui bombarde son peuple perd toute légitimité morale. Un État qui tue ses enfants se condamne devant l'histoire. En cet instant de profonde affliction, l'AFC M23 exprime sa compassion la plus sincère et la plus profonde aux familles endeuillées. Nous savons que les mots sont faibles face à la perte d'un être cher. Nous savons que rien ne remplacera une mère, un enfant, un époux ou une sœur. Mais nous voulons que vous sachiez ceci, votre douleur est la nôtre. Nous pleurons avec vous, nous portons ces deuils avec vous et nous refusons que votre souffrance soit ignorée ou banalisée. Aux veuves inconsolables, aux orphelins meurtris, aux familles brisées, nous disons, vous n'êtes pas seuls. Votre peine est inscrite dans notre conscience collective. Votre cri ne tombera pas dans l'oubli. Devant ces cercueils, devant ces âmes arrachées à la vie, nous réaffirmons solennellement notre engagement. L'AFC M23 demeure engagée à protéger la population, à préserver sa dignité, à défendre son droit fondamental à la vie et à la sécurité. Nous resterons aux côtés du peuple dans l'épreuve, non par calcul politique, mais par devoir moral et humain. La dignité humaine n'est pas négociable. La vie des civils n'est pas une variable d'ajustement. En nos martyrs, nous adressons ces mots. Vous êtes tombés, mais vous n'êtes pas oubliés. Votre sang n'effacera pas la vérité. Votre mémoire vivra dans la conscience de ceux qui refusent l'injustice et l'inhumanité. Que vos âmes reposent en paix. Que la terre de nos ancêtres vous soit légère et que notre responsabilité envers les vivants soit à la hauteur du sacrifice des morts. Je vous remercie.